Mmoja vile nimekuona hivi, umenikumbusha nyanyangu matanga yake. Kwa matanga ya nyanyangu kulikuwa ni mtu alikuwa anaitwa Lisaka. Lisaka alikuwa na sura exactly kama yako.
Ah?
Sijasema wewe ni sura nini tofauti, lakini nasema ni stress inaitwanga kutisha. Yaani wewe naweza sema wewe ni kama ngozi ya ng'ombe ilichinjwa kwa matanga ya nyanya yangu. Yaani naweza sema wewe na imbiro. Una wamanya imbiro? Wewe na imbiro hii inakuwa kwa sufuria hii nyeusi. Yaani muko na kitu mmoja nini? Muko na kitu moja kwa line. Naweza sema wewe na stima, hiyo shock ya stima yenyewe, vile kitandika mtu hivi, vile mtu anasikia kwa tamu, anasikia ni kama mishipa imedry, mishipa ni kama imekauka. Nikiangalia kwanza meno yako, naona plice hii ya kufunga mifereji ya maji hii Kenya mzima. Plice ya Kenya Water hii ya East Africa. Vile nimaliza, nakumbuka nilikuwa class, kwetu tumesoma sana, nilikuwa class 4. Nilikuwa class 4. Vile nimaliza class 4 hivi, nilitandika mwalimu na mao shule. Kuna siku hata nilienda nyumbani saa 7, damu ilikuwa imesimama kwa mwili haipiti. Moyo, hii moyo yangu hapa ilienda kwa magoti. Sasa ikabidi tuende nani kwa huyu mtu anasalishanga wa mama, Mukunga. Mukunga ikabidi aende anisalishe roho upya. Sasa roho ndio ikatoka hapa ikasonga polepole ikakuja kwa kiuno. Sasa vile roho ilikuja kwa kiuno, ilikuwa inafika usiku. Usiku naweza kupikia story, nikupikie story mpaka asubuhi.
Ah.
Haya, nikatoka hapo nikaanza kuuza magazeti. Nikauza magazeti karibu miezi 2. Niliendelea kabisa kabisa kudistribute magazeti. Kidogo kidogo, Mungu ni nani? Nakwambia Mungu ni nani? Kidogo nilipatana na kasichana huko nyumbani.
Eh.
Kanaitwa Mwereza. Mwereza alifanyanga nikapeana maini yangu. Maini. Nikapeana maini ngapi? Nikapeana maini 3 sababu ya kupenda yule msichana. Wacha maini haikutosha. Pata ya maini akaniambia, huyo daktari akaniambia, son, daughter, my sister, brother, bro, you are very intelligent. Yaani alikuwa ananiambia uko na moyo mgumu, uko na moyo wa kuvumilia.
Ah. Ah.
Kitoko kitoko wakaniambia tena nitoe sehemu moja. Sehemu moja ya siri ikabidi niwapatie, manake saa hii sina. Vile nakwambia hata mimi nikiwa na wewe hakuna kitu nitakufanya kwa sababu sina sehemu moja ya siri.
Ati?
Na hiyo ni siri yangu. Hata si ambia mtu hiyo, hiyo ni siri yangu. Hiyo nitakuja ambia tu mtu mmoja, labda wewe siku ndakupenda na kuambia mimi niko na siri moja tu, sinanga siri nyingine. Niko na siri moja juu zingine nilipeana. Sasa vile nimekupata, nataka ukuwe my last delivery. Yes. Sasa vile nimekuambia msichana, mimi sina wakati wa kukupotezea. Bila umeona maneno yangu ni machache sana. Sijaongea sana. Mimi nikipewa muda huwa naongea.
Tunaweza enda na wewe sasa.
Si ati tunaweza tuende na wewe kama uko tayari kubeba mizigo zangu. Ndio hizi.
Nani?